Je, umewahi kujiuliza ni mambo gani asiyoyapenda Mungu? Leo ninatamani nishiriki nawe mambo machache niliyojifunza kwa habari ya mambo asiyoyapenda Mungu. Na mambo hayo yamerekodiwa katika kitabu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 6 mstari kuanzia ule wa 16. Natamani nisome. Biblia imeandika, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi moja, ulimi wa uongo mbili, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia tatu. Lakini fungu la 18, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. 19 anasema, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Ikiwa kuna moja ya jambo hili kati ya haya mengi ambayo nimeyasoma, unaona linagusa maisha yako, basi ujumbe wa leo ni kwamba Bwana hapendezwi nayo. Lakini nilitamani nizungumze sana kwa habari ya fungu la 17 naosema macho ya kiburi. Kiburi. Yako mafungu mengi yanayoeleza habari ya kiburi, kujiepusha na kiburi, ubaya wa kiburi. Yako mambo mengi sana ambayo yanaonekana, ambayo dhahiri ni rahisi kutambua kama mtu anafanya au la. Kwa mfano, ni rahisi kutambua mtu ambaye ni mwasherati, ni rahisi kumtambua mtu ambaye ni mwongo, kadhalika ni rahisi kufahamu mtu ambaye ni jambazi, muuaji na mambo mengi ambayo yanadhihirika, ambayo yako dhahiri kabisa. Lakini kwa habari ya kiburi si rahisi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hata mtendaji mwenyewe hafahamu, si rahisi kwake hata kutambua kwamba anayo. Ndio maana utakubaliana na mimi, mara kadhaa watu wanapoambiwa wewe una kiburi, wewe unajiona, wengi huishia kukasirika, kuchukia na kukataa, kwa sababu hawakubali na hawafahamu kama mambo hayo wanayo. Na katika mada hiyo, katika kitabu cha Ellen G. White cha Kiswahili kinachosema Lulu za Uzima, lakini kile cha Kiingereza kinaitwa Christ Objective Lessons, katika ukurasa ule wa ni ukurasa wa 154 aya ya 4 ameandika kuhusu kosa ambalo lilimwangusha Farisayo yule ambaye aliyekwenda hekaluni, aliyekwenda kuabudu pamoja na mtoza ushuru, yule aliyejipiga akisema mimi ninafunga mara tatu, mimi ninafanya hivi, mimi ninafanya hivi. Anaeleza kosa kubwa ambalo limwangusha yeye pamoja na Petro. Anaonyesha kiburi. Na natamani nisome pamoja nawe. Ameandika akisema, uovu ulioongoza kwenye anguko la Petro na uliomzuia Farisayo asipate ushirika na Mungu unathibitisha uharibifu wa maelfu leo, ambaye anaelezea habari ya kujitosheleza lakini na kiburi. Na anaendelea kwa kusema, hakuna kitu kinachomchukiza Mungu au kilicho hatari sana kwa roho ya mwanadamu kama kiburi na kujitosheleza nafsi. Kati ya dhambi zote, hii ndiyo dhambi isiyo na matumaini zaidi, tena dhambi isiyoponyeka. Tujiepushe na mambo hayo, hasa tukijichunga sana, tusiwe na kiburi, tusiwe na mioyo ya kujitosheleza, tusione nafsi zetu hazihitaji tena kitu cha ziada, tusidhani ya kwamba tumeukaribia na tumeufikia wokovu. Basi Bwana akubariki sana.